Shirikisho la soka duniani FIFA limetoa haki za kurusha matangazo ya michuano ya fainali za kombe la dunia zitakazofanyika nchini Russia mwaka 2018 kwa Star Times kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Meneja wa masoko wa Star Times Felix Awino amesema wanajitahidi kurusha matangazo bora ya fainali za kombe la dunia kwa wateja wao kwa kiwango cha juu, huku mkuu wa biashara wa FIFA Philip Lee Floch akisema wanafuraha kufanya ushirikiano na Star Times kwani utasaidia kufikisha matangazo ya soka kwa mashabiki wengi wa soka barani Afrika. Nchi 42 kusini mwa jangwa la Sahara zitapata matangazo hayo kutoka Star Times, huku pia wakihusika kuonyesha fainali mbalimbali za FIFA kama vile fainali za kombe la dunia la FIFA kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 na 20, fainali za kombe la dunia la soka la ufukweni, fainali za kombe la dunia fainali ya kombe la shirikisho ambazo zitafanyika mwezi Juni mwaka huu, fainali za kombe la dunia kwa wanawake wenye umri chini ya miaka 17 na 20 za mwaka 2018 na fainali zenyewe za kombe la dunia za FIFA zitakazofanyika nchini Russia mwakani 2018. Na Tanzania kwa bahati mbaya ilisha hatutoshiriki. Chama cha soka nchini Ghana GFA kimemteua tena kwa mara ya nyingine James Kwesi Appiah maarufu kwa jina Kwesi Appiah kwa kocha timu ya taifa nchi hiyo Black Stars. Appiah anachukua nafasi ya Avram Grant aliyejiuzuru mara baada ya michuano ya mataifa ya Afrika na hii ni mara ya pili kuinoa timu ya taifa nchi hiyo ambayo awali ilipewa jukumu la kufundisha timu hiyo toka mwaka 2012 2014. Tangu achana Black Stars baada ya kuboronga kwenye kombe la dunia mwaka 2014 nchini Brazil, Kwesi Appiah amekuwa akifundisha timu ya Al Khartoum nchini Sudan. Kibarua cha kwanza cha kocha huyo mzawa kitakuwa mwezi Juni mwaka huu kwenye mchezo wa kuwania kufuzu kwa michuano ya mataifa ya Afrika dhidi ya Ethiopia utakaochezwa nchini Ghana, ambapo wamepangwa kwenye kundi F pamoja na Sierra Leone na Kenya. Pia mtihani mwingine kwa Kwesi Appiah ni kufuzu kwa fainali za kombe la dunia, Ghana ya pili kwenye kundi F nyuma ya Misri yenye pointi 6, lakini kwenye kundi hilo pia kuna Uganda na Congo Brazzaville. Na mwisho kabisa, winga na nyota wa timu ya Liverpool Msenegali Sadio Mane atakosa mechi ya kesho dhidi ya FC Bournemouth na kuna uwezekano akawa nje ya dimba na kukosa michezo yote iliyosalia ya msimu huu. Kocha timu hiyo Mjerumani Jurgen Klopp amethibitisha hilo, na alipoulizwa kama anaweza kukosa michezo yote iliyosalia ya msimu huu, kocha huyo alisema inawezekana ikawa hivyo. Klopp akasema kwa sasa hawezi kuthibitisha hilo la kukosa michezo iliyosalia, maana halina uhakika sana kwa 100%, hivyo inabidi wasubiri ili kuweza kupata uhakika. Katika hatua nyingine, mshambuliaji Daniel Sturridge atakuwepo kwenye mchezo huo wa kesho dhidi ya Bournemouth tangu awe nje ya dimba tangu mwezi Februari mwaka huu, na pia timu hiyo itamkosa kiungo mshambuliaji Adam Lallana aliyeumia wakati akitumikia timu ya taifa ya England, the Three Lions. Na hivi sasa kuna mechi za England, ligi kuu ya England zinaendelea. Moja ya mechi ya kuvutia ni baina ya Everton na Manchester United, na naingia hapa ilikuwa watoto mjini wanasema disco disco, yani bila kwa bila, lakini kesho pia kuna mechi zingine lukuki.
Disco disco. Bila bila.